Naogopa.
On the other side, director Jowzey naye amepita kwenye refresh. Walimwengu wamekuwa wakiuliza kwa nini sisi wasanii wetu wanafanya kazi na madirector wa nje, lakini wasanii wa nje ya mipaka ya Tanzania hawafanyi kazi na madirector wa ndani. Don't you think kuna tatizo hapo? Or what do you think?
Wasanii wa nje wengi tofauti na miaka nyuma, wengi wanakuja kushuti Tanzania hapa. Na naweza kusema asilimia 60, no, asilimia ndogo ni wale ambao wanafanya collaboration na Watanzania, sababu hata wa Nigeria pia wanatamani soko letu, Uganda, Kenya hivyo wanatamani soko letu, so wanakuja wengi. Mfano kama mimi toka mwaka umeanza mpaka sasa hivi nisha shoot video kama 16 za wasanii wa nje. Nisha shoot video 8 Kenya, nisha shoot video Burundi, nisha shoot video Congo, nisha shoot video South Africa, nisha shoot video ya msanii wa Ufaransa toka mwaka umeanza mpaka sasa hivi. Na hizo zote ni za kwao wenyewe, sio collaboration. Kwa unaona ni kiasi gani wanakuja kwetu na wana uhitaji kweli wa kazi zetu. Shida inakuja hapa. Unajua hasa wasanii wengi wa Nigeria wakija, wanapokuja Tanzania na wanapokuja huku kwetu kutaka kufanya kazi, huwa hawakutani direct na watu. Wanakutana na watu ambao either ni friends tu au ni watu ambao wana vibes, so watakuja Tanzania, okay. Sasa pale ndio tatizo linaanzia. Unakuta Mnigeria anakuja anataka kufanya video, ana dola 10,000, ana dola 15,000. Yule mtu ambaye sasa kampokea ni mshikaji, hajui sanaa, hajui nini. Anachofanya pale yeye analeta ujanja ujanja. Sasa ukishaleta ujanja ujanja kwenye kazi, ile kazi haiwezi kuendelea wala kukua. Kwa yule Nigeria au mgeni ataona kwamba Tanzania kuna mizinguo. So wengi ambao mimi nimeona na wengi kesi nyingi ambazo nimezisikia, unakuta kuna watu ambao wapo katikati wanaharibu. Unakuta Mnigeria kweli yupo anataka kufanya kazi, lakini mtu tupo katikati hapa anajua bwana huyu nikienda kwa Jowzey hapa nikipa milioni 7, nikipa milioni 5 tunafanya. Nikienda kwa Hans nikipa milioni 5, milioni 7 anafanya. Lakini yule Mnigeria kaja anaona kabisa bwana hapa mimi na dola 10,000, dola 15,000 nataka kufanya kitu kikubwa. Kwa vitu vinakuwa vingi, mwenyewe anaona akata tamaa, anaona bwana kumbe Tanzania wachache hao ndo wanatuharibia sisi. Lakini wasanii wengi sana ambao wako nje ya nchi wanatamani sana kufanya kazi Tanzania, kwa sababu sasa hivi Tanzania ina maproducers wakubwa, ina directors wakubwa, tuna numbers, tuna kila kitu, tuna uwezo wa kufanya vitu vingi sana sana sana.
Madalali.
Wewe kufanya interview na Traveler utasikia anachokuambia, fanya kazi, fanya interview na Ansi atakwambia. Kwa wanafanya. Tatizo ni hilo tu dogo la watu ambao wapo katikati wanatuharibia, wanaharibu sana industry yetu sana. Lakini wasanii wa nje wengi sana wanafanya, yani wanakuja wanaingia nje, tofauti na zamani ambao wasanii wetu walikuwa wanafikiria hebu ngoja niende South, niende Nigeria nikashuti na director kule. Sio kama huko tulikuwa hatuna uwezo, ilikuwa nadhani bado kuna vigezo hatujafikia. Lakini sasa hivi tunafanya ngoma inakaa. Mimi nishafanya ngoma imekaa trace namba 1 mwezi mzima. Nishafanya video zikakaa MTV, zikapigwa kwa top MTV, Sound City huko hivyo. Hapa Tanzania ndo usiseme. Mimi nishafanya video zikakaa kwenye top nini, kwenye playlist ya Wasafi mpaka basi, mpaka wanasema jamani, hii ni ngoma kali, videos kali. Kwa hiyo uhitaji na kutaka kuja kwetu wa wasanii wa nje ni wengi sana, na wanachokipata ni sahihi. Matatizo madogo tu, nadhani tunapoelekea jinsi tunavyozidi kukua tutaona jinsi gani ili swali linakuwa solved.
And pia Jowzey ameongeza na kutueleza baada ya kuona video music za Diamond Platnumz kupitia EP yake ya 4 ambazo nyingi amefanya na TG Omori, moja kati ya director maarufu sana kutoka Nigeria. Amefanya kazi na wasanii wengi wakubwa. So hebu tueleze kwa maono yako, what are your comments?
Kwanza kabisa, yani asila nilokuwa nayo, unajua nilipata bahati ya kuhudhuria kwenye preview zile video, nadhani zilikuwa 5 za Diamond ambazo amefanya ndani na nje ya Tanzania. Nina uhakika 100% Diamond kama kule anatoa milioni 60, hata hapa Tanzania ana uwezo wa kutoa milioni 60. Mimi Diamond ashanilipa video 3. Kipindi kile Rich Mavoko yupo, nishafanya video ya Rayvanny. Ya Rich Mavoko nilifanya mbili, ile na FDQ na ile Rich Mavoko na Steve, ile alinipa Diamond. Kipindi kile zote zile alinipa budget kwa milioni 14 14.
Kipindi kile. So na uhakika kabisa 100% Diamond kwenye budget sio wa kufinya. So zile video nilizotazama zile ambazo kiukweli zilizofanyika Nigeria, nikasema wow, wenzetu yani umefanya kitu kinachostahili. Japokuwa kizuri hakikosi kasoro, lakini wamefanya kitu kikubwa sana mpaka nikasema I wish ningepata project moja. I wish yani nipate project moja. Na nilicheki na Fumbwe akaniambia Jose kwenye album tumeshashoot nyimbo zote. Cheki na Big mwenyewe. Ndani alikuwa yuko busy hakureply. So utofauti ambao niliuona kwenye directors wa nje na wa ndani ni mdogo tu. Japo director wa ndani nadhani kuna nadhani kama sio off basi ilikuwa hajajipanga vizuri tu, baadhi ya vitu havikuwa sawa, lakini pia naye amejitahidi kwa kiasi chake. Lakini mimi kwenye mawazo yangu nilikuwa nadhani atakiwa kufanya zaidi ya kile ambacho nimekiona, kwa sababu wenzetu walichokifanya kama local, wamepiga local shot kali, wamepiga movement, yaani ukiangalia picha kubwa safi clear, yani kitu ambacho sidhani kama utashoot na Diamond utake sijui nini ukose, sidhani, yani sifikiri hicho. Na ndio maana mimi nina script ambayo nishaitengeneza, sijapata nyimbo ya kushoot na Diamond, nina script ambayo iko kichwani mwangu tayari, yani nina script kwamba nikipewa tu nyimbo siku na Simba, yani akinipa leo nusu saa nampa script, kwa sababu unajua hakuna kitu ambacho utataka kikakose. Atakwambia hicho siwezi au hicho, labda akwambie tu hiki sijakipenda. So ukifanya kazi na Diamond alafu haikutoka vile ambavyo au haikuwa vile ambavyo, utakuwa yani sijui shida iwe kitu gani. Na ndio maana unaona anasikana cheki video ambayo amefanya na Diamond, anasema bonge moja la video safi, picha kubwa, kwa sababu kuna kila kitu. Sio kwamba wasanii wengine hawawezi, pia wanajitahidi, kwa sababu unajua uhalisia kwamba Diamond na wasanii wengine wanapishana kidogo, umeelewa? Lakini sio kwamba wasanii wengine wanashindwa, wanaweza. Na ndio maana ukitazama kwenye television zipo video kali nyingi tu, umeelewa? Lakini Diamond anawekeza sana kwenye biashara yake ya muziki. Kwa mimi bwana, ndugu yangu, siku kasikia Joe kashuti na Diamond Platnumz, ndugu yangu, jua kabisa ile hiyo script ilisha, siwezi kukata kutengeneza script, ipo kabisa script. Na nishamwambia bwana, ukinipa nyimbo na sijui hata nyimbo ikoje, lakini tayari na concept yako, kwa sababu najua hakuna kitu ambacho nitataka kishindikana. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema jamaa anajua biashara yake kiukweli, anajua biashara yake. Hata hii video ya mwisho hii ni Wanda, si ndio? Si ndio? Bonge moja la chupa kali, picha kubwa, umeelewa? Ukiangalia vitu vya mule ndani, ndio wametrace Diamond amejiachia, yuko ni noma hii.
Refresh.